Halo.
Hello, habari gani?
Nzuri.
Natafuta Charity. Naweza ongea na Charity?
Ehe, wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Nairobi, Radio Jambo.
Eh.
Nilikuwa nataka kuongea na Charity.
Charichari. Hello.
Hello?
Eh.
Naongea na Charity.
Eh.
Charity, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema tumsaidie kukufikia kwa sababu anasema amejaribu kukupata ili huyu anaitwa Kevin Kipkemboi.
Nani huyo? Ehe.
Unamjua eh?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo anasema amejaribu kukushawishi urudi nyumbani lakini imeshindikana. Sasa ametuambia tumsaidie, tukupigie kama unaweza kubali kurudi nyumbani.
Ah, mambo ya Kevin ni ngumu.
Oh, mambo yake ni ngumu eh?
Mm.
Ametuambia kuna wakati hata alikupiga.
Alikwambia mimi nimefanya nini?
Alituambia ati ulikuwa unataka kuenda nyumbani Christmas eh?
Aha.
Alafu mkazozana, alikataa, then akakupiga.
Aha. Mhm.
Hello? Baada ya kukupiga mkasameana, alafu baadaye tarehe 24 ukatoka ukaenda nyumbani na hadi wa leo hujarudi.
Mambo ya Kevin ni ngumu, nimeishi na Kevin lakini Kevin nikimwambia asaidie familia yangu hataki.
Ah, hataki kusaidia familia.
Mm.
Ehe, alafu na jambo lingine tena,
Haya, kuna wakati wenye mama alikufa,
mamako aliaga.
aliaga dunia mwezi wa 8, mwezi ujao.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia tu vizuri, wakati wenye mamangu alikufa hukuleta ng'ombe. Sasa kwa makumbusho unisaidie, uniletee ng'ombe at least nifanye shughuli ya mama yangu iishe. Wazazi wake walimjibu wakamwambia, hujaleta ng'ombe kwa kina mama yako, sasa huwezi peleka kwa kina bibi yako.
Ah, yes.
Sasa hata niishi na yeye hakuna kitu yenye atanisaidia kwa maisha yangu.
Oh, kwa hivyo hamkuwa mmeoana rasmi eh? Ilikuwa ni ile tu come we stay.
Eh. Mm.
Ah, okay. Kwa hivyo uamuzi wako ni gani? Uamuzi wako ni kwamba hautarudi tena.
Eh?
Uamuzi wako ni kwamba hautarudi kwa hii boma.
Ah, siwezi rudi.
Hauwezi rudi eh?
Mm.
Okay. Na naona ni kama simu yake imekatika. Unaweza nipatie dakika moja tu, usikate simu nimpigie.
Sawa.
Aya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo tu. Acha nitafute nani Kipkemboi. Na sijui amekata simu kwa nini? Ama ameona mambo inataka kuwa moto hapa.
Hapana, nafikiri imekatika.
Please enter your password.
Imekatika tu. Aya, unajua kuna wanaume akisikia mwanadada sasa anaanza kusugua.
Thank you.
Naona anataka kuchoma.
Wanakitoa.
Kwa hivyo acha tumpigie ili tumpate. Simu ya Kipkemboi imekatika, kwa hivyo najaribu nimpate tena.
The Airtel subscriber you've called cannot be reached. Please try again later.
Ai.
Call *355# and set your favorite song as your hello tune. Airtel, the smartphone network. Airtel, jambo, nambari unayopiga.
Huyu Kipkemboi mambo yake tena nini tena bwana jamani, ne? Mbona simu sasa inasema sijui hapatikani tena?
Please enter your password.
Ah, Kipkemboi. Acha nijaribu tena.
Thank you.
Ama moto imeisha kwa simu ama nini? Si ndio inaingia?
Hivi
We, mbona unapotea tena Kipkemboi bana na tunakupatanisha?
ni network wakati simu bana, simu ilikatika tu.
Haya, isikatike sasa hii, tulia hapo kidogo eh.
Sawa sawa.
Dakika moja tu, dakika moja tu. Hello, hello Charity.
Eh.
Niko hapa na Kipkemboi. Hebu mwambie uamuzi wako Kipkemboi.
Yes.
Haya, ongea na Charity.
Hello.
Hello babe, habari ya asubuhi.
Nzuri sana. Umeamua kunipeleka Radio Jambo.
Si Nilikwambia na kupeleka ito jambo kwa juu. Sasa sisi hatuelewani.
Hey, kuambia tu vizuri.
Eh?
Mimi nilikwambia tu vizuri, wewe kuna kitu yenye utanisaidia kwa familia yangu, hata nikae na wewe kuna kitu yenye utanisaidia. Siku yenye utanunulia mama yako shamba ndio ukuje uninunulie yangu.
Wewe nilikwambia unakuja nikufungue biashara, tuangalie vile utasaidiana wewe hiyo matanga ya ilikuwa ya mamako. Nilikuelezea tu hivyo, ukaniambia ni sawa.
Nilikuelezea hivyo, kwambia ni sawa.
Yeah.
But uwache kwanza nikae nifikirie. Unipatie time kwa sababu wewe ulinikosea. Kunishika kwa shingo na huyu ulinikosea, kunichapa ulinikosea.
Ndio naelewa nilikukosea, but
Na hiyo ni kila wakati unakuanga tu hivyo kunichapa chapa kila wakati.
ndio nimekuambia, ndio najua nilikukosea, but
Tabia mimi sitaki. Wewe wachana tu mimi kwanza nipumzishe akili yangu and then tutaongea.
sawa, najua uko na hasira, but nilikuomba msamaha.
Ulipata pesa surely, ulipata pesa na ulinituma kwetu bila sukari yoyote. Ukapata pesa nikakuuliza tu vizuri, Kevin, umepata pesa nitumie hata shilingi 100 peke yake nifanyie ninunulie mtoto sabuni. Ukaniambia hujapata pesa na kumbe ulikuwa umeshapata pesa. Unacheza na akili zangu ama?
Tuachane hiyo ni mbili.
Na wewe nipatie tu time yangu.
Sasa tuongee tu hivi.
Hata nikitaka hata nimalize mwezi mzima, wewe nipatie tu time yangu.
Nikupatie tamu ya ni ngapi, ya miezi ngapi au siku ngapi, mwezi ngapi?
Kwanza umenikosea, nilikuwa nataka kukuja lakini umenikosea sana. Utanipatia tu time yangu. Si tafadhali. Ujue bado niko na machungu, si ati bure.
Naelewa, najua nilikosea na kuomba msamaha. Kuja tu ni tukae chini, tuangalie vile tasaidiane matanga. Unaona, ndio matanga imepita, tuangalie vile
Msamaha inatakikana ukuje nyumbani kwetu tuongee.
Oh, okay. Charity, labda niulize huyu ndugu ambaye ni mmekaa naye kwa mahusiano amekataa kushughulikia familia yenu kwa sababu ana uwezo ama ana uwezo lakini anakataa tu,
Nimemuelewa tu vizuri, hana kitu.
hana kitu.
Hata kaa hana kitu, mimi mwenyewe nimeishi na yeye na nimemuelewa vizuri, nimejua mtu. But inafaa asaidie tu penye anaweza, hata ikiwa kitu kadogo. Ikiwa anaweza kuja kwetu bila hata sukari peke yake na kuja mikono bure.
Yaani
Akipata pesa hawezi nitumia hata shilingi 100 peke yake kununulia mtoto sabuni.
unasema aoneshe effort fulani, yani ni kama anajaribu.
Gidi,
Ajui mpaka na wazazi wangu. Tena si kitu ya kwanza. Nikikuja tu kwa ni kitu yenye imezoea. Na ninakujanga tu bure.
Gidi, Gidi,
Mara nikiwa huko huwa anashinda akinichapa. Na bado niko na hiyo hasira.
Gidi, Gidi,
Alinishika kwa shingo. Sitaki maneno yake, anaweza niua saa yote.
Oh, okay, kwa hivyo Charity, hii mambo ya kuchapwa imekuwa ni mazoea, na amekuchapa mara ngapi?
Amenizoea. Huwa amenichapa. Tena alitusi familia yangu.
Kuchapa amekuchapa mara ngapi?
Mara nne.
Mara 4. Yeye ametuambia ni mara 2. Okay, bwana Kipkemboi, hebu zungumza, ulikuwa unataka kuongea, ongea.
mara mbili. Gidi, nilikwambia venye alienda nyumbani, alienda ghafla, bana kuniambia anaenda, alienda tu hivyo, kwa sababu mimi hata mimi sikujua anaenda. Unaona?
Ndugu yangu, umetuambia Charity alikuambia umpatie ruhusa aende nyumbani on 24th, atarudi 31st.
Ndio alinistua tu tarehe 24 yenyewe. Nikwambia alinistua tarehe 24 na mimi sikuwa na kitu. Alinistua tu tarehe 24. Nikamwambia ngoja kwanza tutafuta, akaniambia tu hapana, wacha mimi niende.
Na kwa nini unasema alienda bila kukuambia ndugu yangu? Si umesema
Aliniambia ndio, aliniambia lakini alinistua tu. Sikuwa najua. Unajua jana usiku tulilala na yeye baada ya kuniambia chochote. Mchana tukishinda na yeye baada ya kuniambia chochote. Sasa inafika kitu saa 3 ya asubuhi ndio ananiambia mimi nataka kwenda nyumbani. Yeah.
Haya, kwa hivyo sasa hivi Charity ana msimamo. Charity, hebu ambia bwana Kevin msimamo wako ni gani wa mwisho ili aweze kuelewa.
Sasa nipatie time.
Akupatie time. Time ya muda gani hivi?
Kiasi niulize time ni ya muda gani?
Utaamua tu.
Na ni kama anataka rudi huko akuje huku kwanza.
Oh, akuje nyumbani kwenyu kwanza eh?
Akuja aongee na wazazi juu hata alikosea mamangu mdogo.
Haya, Kipkemboi unasikia?
Na nimesikia.
Anasema kama unataka haraka enda kwao, mkae chini uongee na wazazi, hata uombe msamaha huko, kwa sababu inaonekana ulikosea mama mdogo. Na kama unaona hiyo ni ngumu, basi mpatie time, na hiyo time amesema yeye ndiye ataamua.
Angeniambia tu nimpe time ya miezi ngapi ama ndio wiki ngapi.
Kwa nini unaogopa kwenda kwao, Kipkemboi? Mbona unakwepa hii mambo ya kwenda kwao? Si amesema uende kwao kama una haraka na yeye. Kwa nini unaogopa?
Unajua saa hii ile bana sisi danganya saa hii bana, unajua ukienda huko lazima utakana kuwa kama mko na mfuko mzuri. Saa hii
Ah, chukua hata kilo 1 ya sukari, hiyo huwezi kosa ndugu yangu.
Lazima ndio nilikuwa nataka nikuambie. Atakuchapa viboko.
Wewe sema tu umekuja tu, na hiyo ni kama tu yani zawadi ndogo tu, si kwamba unaenda kulipa mahari, unaenda tu ili mtatue mambo, eh?
Na ndio maana msichana anataka aende. Ndio mtoto wakutanga na watu wao. Mimi nakwambia kofi ya kuolewa na ah, sasa huko mpaka ndoa na hiyo maneno.
sasa najipanga hii mwezi tunaanza hii.
Panga safari uende kwao, na itakuwa njia nzuri, kwa sababu utakuwa unaomba msamaha na pia utakuwa unatambulika vizuri, kwa sababu hamjaoana rasmi. Yeye anasema hata watu wa kwao hata 100 hujatuma huko, na hiyo ndio
Na natumanga kidi.
huenda namsumbua.
Kutuma huwa natumanga kitu kidogo.
Unatumanga kitu kidogo kama ngapi hivi?
Maybe naweza tuma 500 hivi.
Unajua Charity yuko hapa nasikia. Kwa hivyo usinidanganye.
Ndio bananake anajua.
Kevin, hata kama nilimshtua nitakuja nyumbani, at least angefanya nini? Wakati nalipata pesa tarehe 1 mwezi wa kwanza, angenitumia hata shilingi 100 peke yake, hata sabuni ya mtoto. Alinituma mikono bure. Ana expect aje nirudi huko na kila kitu, hata nikimwomba pesa hawezi nitumia, na ingawaje amepata lakini hawezi nitumia.
Kwa hivyo shida yenu kuu pia ni matumizi ya pesa.
Mi shida yangu tu ni moja, akisaidia familia yangu hiyo naye tutaelewana na yeye, na kama hatasaidia familia yangu mimi na yeye hatuwezi elewana.
Lakini Charity, unajua pia hawezi beba mzigo wa familia yako yote.
Na achana kiboko ya kunichapachapa kila wakati, mi naye hiyo nimekataa.
Huyu hayuko tayari kuolewa, si atoke kwa ndoa.
Charity, Charity, wewe pia
Yeah?
Hata kila kitu.
lazima utusikize.
Kwa sababu kijana watu miaka inasonga, aoe mtu mwingine.
Hakuna vile pia Kevin ama Kipkemboi anaweza beba mzigo wa familia yenu.
Ndio maisha anaingia mwingine.
Hiyo unaelewa?
Haezi anaona mwingine hata mimi nakuunga mkono.
Nikimwambia niende kazi hataki. Sasa na expect nifanye aje?
Akae huko.
Namwambia niende at least nifanye kazi ya hoteli hataki. Anataka tu mimi nikae kwa nyumba. Nitasaidia familia yangu aje kama nimekaa kwa nyumba?
Oh,
Hiyo si ni kumaanisha yeye anajiweza.
okay, Kevin, hapo unajua kesi na kushinda.
Yes.
Utaki mkako afanye kazi.
Mimi nilimwambia kazi ya hoteli hapana, lakini akipata kazi yoyote, kwa sababu nilikuwa nimepanga nimfungulie biashara hii mwezi, lakini kazi ya hoteli bibi nilikataa.
Kwa nini unaogopa kazi hoteli ndugu yangu, na ameenda kujitafutia ama kutafutia familia?
Sasa hii kazi ya hoteli
Eh.
Yeye anasema nitaenda wanaume wengine.
siamini, anaweza fanya bana, bibi yangu ataenda bwana, bibi yangu anaweza potea bwana.
Na si sahi tayari amepotea bila hoteli, si ameenda kwao.
Aende kabisa.
Unajua nyumba nyumbani, lakini
Si hivyo, akili ni wewe mwenyewe.
Eh.
nilimwambia akuje afungue kama ni biashara zenye anataka yoyote anaweza mfungulia hii mwezi wa pili.
Gidi, hizo biashara si atanichoka.
Lakini hoteli nilikataa.
Juu si mimi, si mwanaume, mwanamke peke yake ndo atakuja kununua kwa hiyo biashara, pia mwanaume atakuja kununua.
Hiyo ni kweli.
Akupata ukiongea na huyo mwanaume si ataniua.
Hapana.
Mi
Kipkemboi,
Hapana.
namjua, si ati simjui.
Kipkemboi, Kipkemboi. Ndio.
Yes.
Mi namjua vizuri sana. Ni mwanaume mwenye mimi nimeishi na yeye namjua vizuri.
Huyu lazima mtu nani umbo wake, achunge umbo wake.
Okay.
Ikiwa hoteli anakataza nisifanye biashara, ndio yenye nitafanya, siwezi fanya juu atakuja nipate kama nimesimama na mwanaume na aanze kugombania hapa.
Na wewe Charity, na Charity, wewe kwa nini pia hutaki hii mambo ya duka? Wewe unataka tu ya hoteli. Kwa nini unataka tu ya hoteli?
Si hata ya hoteli hivyo.
Eh.
Mimi nimemuelewa vizuri, nimejua naweza fanya kazi ya biashara, lakini niko strict kwa sababu namjua vizuri sana, anaweza nichapa juu ya mwanaume kukuja kununua hiyo biashara.
Haya.
Akikupata ukiongea na mwanaume atakuwa hivyo.
Hapana, wanaja kudanganya.
Mimi namjua vizuri Gidi, mimi namjua na si mara ya kwanza.
Haya. Kwa hivyo mimi haya, mimi nawaelewa. Kwa hivyo mimi kila nataka kuwauliza tafadhali, ama kuwaomba tafadhali, wakati mtakuwa mnafanya mazungumzo, muelewane kwamba Charity atafanya shughuli fulani ya kumpatia mapato ambaye anaweza saidia familia yake na pia isaidie familia yenu, iwe ni biashara ya hoteli ama biashara nyingine, muelewane, kwa sababu bwana Kevin Hapa Charity amekushinda na kesi kwa sababu anasema kama hutaki afanye chochote ama unataka akae tu nyumbani, basi shughulikia familia yake.
Yes.
Hivyo ndiyo amesema.
Gidi mimi sijakata, mimi namwambianga tu niambie venye biashara zenye unataka ufungue.
Kwa hivyo mimi namaliza hii kesi kwa time imeenda.
Uliniambia siku gani? Nikuulize tu swali, uliniambia siku gani?
Time imeenda,
Kuna siku yes.
nataka kumaliza hii kesi, sitaki kumwanze kesi nyingine tena. Kwa hivyo mimi tunamalizia kwamba bwana Kipkemboi utafunga safari uende kwa kina Charity, sawa?
Ndio. Sasa.
Na umesema hii mwezi ya Februari, eh?
Yes.
Fanya haraka haraka kwa sababu nataka by 14 Februari mnanunuliana maua. Yaani mmerudia. Unajua hiyo ni siku ya wapendanao.
Sasa. Sasa.
Kwa hivyo fanya haraka haraka ndugu yangu, uweze maliza hii kesi tarehe 14. Nataka munitumie SMS hapa kwamba mmerudiana na mnaendelea na maisha kama bibi na bwana, sawa?
Sasa.
Haya, ambia Charity maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Mwambie maneno ya mwisho tafadhali.
Yes, babe. Yes, babe. Hello.
Eh?
Unajua mimi nakupenda na wewe ndio mke wangu na hakuna mke mwingine mwenye nitaoa. Nakupenda kama nyama choma.
Mimi nitakwambia tu hivi, funga safari ukuje kwetu, maana mimi pia nakupenda hivyo tu.
Amen. Yes, yes.
Unanipenda kama nini?
Yes.